Mama mzazi wa marehemu Bi Emmy Steven pamoja na baadhi ya majirani na wakazi wa mtaa wa Mahomanyika wanasimulia tukio hilo lililotokea Alhamisi Oktoba 5 mwaka huu 2023, huku wakielezea mara ya mwisho walipokutana na mtoto huyo.
Mimi naitwa Emmy Mwaluko Steven. Tulikuwa nani kwa saa 2 jioni. Jana jioni saa 2 tukapika ugali wetu tukala. Tulivyokula tukaingia kulala, naye kaingia zake kulala. Baada hapo tulala, asubuhi kumeshakucha. Sasa ngoja niende kisimani. Nilipotoka pale nje nikamwona pale ananing'inia pale. Ndo nikaanza kupiga lwangi. Hatujagombana, yani hakuna kitu chochote. Hamna. Hakuna hata chochote.
Kwa jina naitwa Flora Steven John, natokea kijiji cha Mahomanyika, kata ya Nzuguni. Huyu mtoto Mpali alikuwa ni mtoto mzuri, ambaye ni mtoto mwenye uelevu, mwenye kujali watu kila rika, mtoto mdogo, watu wazima, alikuwa ana heshima sana. Ila ilivyokucha asubuhi leo tumedamka, tukaanza kusikia makelele. Tulivyokuja tukaanza kuulizia, tukakuta yupo kwenye mti kashajinyonga. Watu wakaanza kujaa, tukasubiria, wakapiga simu ikaenda polisi, tukakaa. Baadaye polisi wakaja kumchukua. Kiusema ukweli, roho zinatuuma.
Asubuhi kwenye muda wa saa 12 nilisikia lwangi unapigwa. Kukimbia nikakuta huyu mtoto ambaye anaitwa Mpali Steven amejinyonga kwenye mti. Kitu cha kwanza nilimpigia mjumbe wa mtaa na mtu wa pili akawa mwenyekiti wa mtaa wa Mahomanyika. Baada ya kuja hapa tulifanya prosesi ya kupiga simu kituo cha polisi 88. 88 wakatupa namba ambao wakasema tupige Central.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mahomanyika Bwana Ernest Katona amekiri kupokea taarifa za tukio hilo na kueleza kuwa tukio hilo ni la pili la mtu kujinyonga katika mtaa huo tangu aliposhika majukumu ya uongozi katika mtaa huo.
Kulipokucha asubuhi, mida ya saa 12 asubuhi, nilipigiwa simu na balozi wangu ambaye anaitwa Msese Miolwa kuwa bwana, huku tumepata tukio la nini? Akasema kuna mjukuu mmoja wa mzee Mosi Kabohola kajinyonga. Akasema haya, nakuja. Pale pale nikavaa nguo nikaondoka. Nikafika sehemu ya tukio kweli, nikakuta ile kijana ananing'inia pale. Nikaangalia amejinyongea kutumia kamba ya ni kamba tu hizi za kawaida. Tangia nipewe mamlaka hapa mtaani kwangu imekuwa kama mara ya pili. Mwaka jana nadhani mvua tu tuseme za mwaka huu, kuna mzee wetu mmoja alijinyonga naye hapa shuleni upande wa kaskazini kidogo hapo.
Fredi Cheti, Taswira ya Habari.